Mabibi na mabwana, jambo. Tunashukuru tena kukutana nanyi kwa siku ya leo, na asante sana kwa kuwa mtatambua ya kwamba katika kipindi yetu Les Analyses de Simon Kazungu tunarudilia studio yetu kwa kuwa tulikuwa na shida fulani fulani, lakini Mungu anatusaidia kurudilia tena studio yetu. Tunashukuru sana, tunajua mko wengi kutufata. Kwa siku ya leo hatupendi kuchanga mambo mengi sana, lakini tunataka kurudilia mambo ambayo rais wa zamani Rais Joseph Kabila aliweza kuyazungumzia tarehe 20 mwezi wa tatu, na ambako ndani ya hii mambo ambayo aliweza kuzungumzia anataya kitu moya, terme moya ambayo alitumia, anasema SOUDANISATION. Ni kusema anaweza kuonesha ya kwamba kama Bwana Felix Tshisekedi na government ya kwake wataweza kugusa constitution na kuendelea kufunga watu vitu mbalimbali ambao vinakuwa selon yeye ndani ya gouvernement Tshisekedi, inji ya kwetu inarisque kufika ndani yenye yeye anaita SOUDANISATION. Inaweza kukua kama vile Sudan. Mnajua Sudan, Sudan du Nord, Sudan ya juu na ya chini ilikuwa inji moja, lakini leo zimekuwa inji mbili. Ni kusema ndani ya matamshi ya Rais Kabila ambaye alikuwa rais mstaafu, anataka kuonesha ya kwamba inji sasa tuko naenda tunaweza kuikata. Hii ni mara ya nne Joseph Kabila iko nasema, na wakati anasema munaenda kuvumbua pole pole ya kwamba huyu mtu iko na mafikiri ya kuweza tu aweze kurenye, yeye tu ndio aweze kuongoza. Mafikiri yao mbele ilikuwa anaweza kuongoza na watapigana vita mpaka watafukuza Tshisekedi hapa Kinshasa. Walikuwa napana madate, le 23 mars date fulani tuko nafika Kinshasa, mtuchunge kule. Wa journaliste wao walikuwa nasema hii maneno. Date zile zinapita, oh Noel mtaona, inakuwa le 30 juin mtaona tutafika kule. Hii maneno inaanza kuisha ndani ya vichwa ya hao watu na hao wakina Kabila, wakina Nangaa. Leo wanaanza kuona idée yenye tunataka fanya sasa, il faut tukate sasa hii inchi, il faut tuifanye kama vile Sudan. Mnajua Sudan, ninataka kuonesha ya kwamba hao watu wako napotea katika mafikiri yao, sababu Sudan leo inakuwa Sudan ya juu na ya chini, ya kaskazini na ya kusini. Ni kusema Sudan wakati unaiangalia kule juu kuna Waarabu, ukiwaona tu ngozi yao iko kama vile Waarabu, kama vile Waeritrea, kama vile watu, na hao wa chini huko wako weusi sana. Ninatoka kusema hata katika lugha ya Kifaransa, msichana wangu akiona President Museveni kwa mtandao anacheka sana. Ukimuuliza unacheka nini, anasema huyu Rais Museveni alisemaka ndani ya Kiingereza ya kwamba hawa South Sudan they are actually blue, wako kama blue, wako weusi sana. Na President Museveni alisema wako sawa, wenyewe wiko blue, na sio kusema ni kitusi, lakini ni hali tu yao. Ukiona ngozi yao ni weusi sana, wengine ni warefu sana, alafu wako totalement different na wale wa Sudan du Nord. Hata kidini, hawa watu wa Sudan du Nord ambao tunaita Sudan kwa leo wako Waislamu, na hao watu wa Sudan ya kusini wako weusi sana na wako Wakristo. Nimepata neema ya kuweza kusoma katika kosi zangu mbalimbali ambazo nilikuwa nasoma mainji mbalimbali. Nimepata neema ya kusoma na General Moya, alikuwa Sudane wa Nord, na kosi moja alikuwa ukifata mafikiri yake unaenda kuona ya kwamba iko totalement different, iko tofauti kabisa na mwingine. Naye nimesoma naye alikuwa bishop ama evêque moya wa Anglican, yeye alikuwa mweusi na alikuwa wa Sudan du Sud. Unaenda kuona hawa watu wako akili mbalimbali, mafikiri mbalimbali, na hii vitu ndio venye Joseph Kabila anasema Tshisekedi akiendelea kufanya hii mambo yake ataenda kukuta nchi yetu inakuwa kama vile Sudan, kunakuwa ya Nord na ya Sud. Sasa tunataka kujiuliza, Bwana Rais mstaafu Kabila, hii Sudan du Nord utaifanya na wanani na Sudan du Sud utaifanya na wanani? Na utakamata bulongo gani ndio ikuwe Nord na ingine ndio ikuwe Sud? Mnataka kurudia ndani ya hii mafikiri ambao wanasema Republique ya Kivu, na hii republique sasa mutravaye na Warwande, Wanyarwanda wakuje waendelee kuchapa watu fimbo, waendelee kuikalia watu.
Ninawaza hapa bwana Kabila iko na danganyika. Tunajua iko na pesa nyingi sana, na tunajua ya kwamba Kabila wakati mbele watu walikuwa hawaelewa, walikuwa wanawaza tunamchukia wakati tunafanya analysis zetu, lakini kidogo kidogo watu wanaenda kuona ya kwamba huyu Joseph Kabila watu walikuwa hawamjui. Ana kitu ya kwanza, iko na pesa nyingi sana na ameconstitue wa politiciens ambao wanafanya ile ambayo tunaita Sauvons le Congo. Isitoshe anaunda AFC M23, yeye ndio patron. Ukiona niliweza kueleza ndani ya maanalyses mbele ya kwamba wakati M23 inamuona, utaenda kuona watu wote ndani ya saluti, watu wote wanaregea, ni kama vile kuku zenye zimeloana. Patron amefika. Hata Nangaa, sababu watu wengine wako na nicondamner kusema mimi nasemaka Nangaa hana akili, lakini nawaza tu akili yake iko kidogo. Anaweza kuwa na madiploma, lakini hali akili iko chini sana. Ukimwona anazungumza unaenda kuona huu papa, cerveau yake, mind iko chini sana ya Nangaa. Wakati fulani unaenda kushtuka, nasema tuko na mgeni, tuko na mkubwa atafika hapa, Joseph Kabila. Ijapokuwa wangali wana vichama vichama, hawapendi waoneshe ya kwamba Joseph Kabila ye njo patron wa AFC M23, lakini iko naendeka, inaonekana petit à petit, pole pole inaonekana ya kwamba patron wa M23 ni Joseph Kabila. Anatoa pesa zake, anaishi nani Goma, anaishi Bukavu, anaishi ndani ya hii maentités na kuweza kupana pesa zake, na mnaenda kuona yeye ndiye mwenye iko naongoza. Ni kusema iko na branche armée yake ambayo anaitilia confiance, ambayo iko constituée na Inkotanyi, hawa wasoda ambao wako wa spécialistes kuchapa watu na mauaji, kukiuka haki za binadamu na kuenda kutesa watu na kuleta terreur, wa askari ambao wanajuliwa vizuri sana, na anakuwa na ingine branche ambao wanamsaidia kama hao watu hawatoshe, sababu namba yao inaweza kuwa saa moja kidogo, ni government ya Rwanda ambayo inamsaidia. Mnaenda kuona ya kwamba hivi nilikuwa nasema mbele ya kwamba Kabila Tshisekedi iko nacheza likirimba ambayo iko contre Kabila, likirimba ya kichwa moya ambayo ni Tshisekedi na kichwa tatu. Hii kichwa tatu kwa AFC M23, Kabila yeye mwenyewe na Sauvons le Congo, na kichwa ya tatu ni Rwanda hayo yenyewe. Ukienda kuona Rwanda ikisema kitu, inasema vitu ya Congo contre Tshisekedi. Leo ministre affaires étrangères wa Rwanda haiko tena ministre affaires étrangères, tunaweza huyu kama Ndugire kama nini jina yake sijui kuiprononcer mzuri, ninaanza kumuita ministre aux affaires X, aux affaires Twitter. Maanake anachunga tu gouvernement ya Congo ikisema kitu hafanye tena vya Rwanda, anajibia tu kuvya Congo. Nikisema hili kilimba Kabila anakuwa na confiance yake na Rwanda na M23 na hii Sauvons le Congo, inakuwa hii kichwa tatu. Sasa tunataka kuonesha ya kwamba katika hii mipango yao wana obstacle kubwa sana, na hii obstacle juu wasiende kuréaliser hii mambo ni obstacle ya population ya République Démocratique du Congo. Hii population ambayo tuko nayo, mukienda kutazama vizuri M23 wakati inaingia, hata wajibembeleze namna gani, huku nasikia tu langage leo ni kusema batoke tu, baanze toka kwanza, ni kusema population haiwataki. Kama yeye Joseph Kabila anaendelea kulota wako na mkula franga zake kusema ya kwamba anaweza kugabula hii population, kuigabula na kukamata silaha kama vile wanazoea kusema tutawatawala kwa silaha, iko nadanganyika sana, anadanganyika sababu leo mnajua population haitaki hii maneno, na hawa watu expérience ambao huu mwaka mzima ambao M23 imeishi ndani ya Goma, ndani ya Bukavu, ndani ya maeneo mbalimbali, expérience ambayo population inakuwa nayo inasema hawa watu mtu hawezi kuishi nao. Chapa watu fimbo kama vile ng'ombe, escroquerie inaendelea na pillage ya vitu. Hata jana wamekula gari za watu, wako na ziba manyumba za watu zingali occupées. Wewe utasema unakuja una occuper, unakuja kulibérer inji yako, tena unaanza kamata nyumba za watu. Ni kusema haiko kwenu, uko na kwenyewe unaweza kurudia. Population haitaki hawa watu. Ni kusema ukiangalia vizuri, watu wengine wanawaza tuko watu wa kikabila. Hapana, lakini angalia réaction ya population kule kote kwenye mnajua leo.
Kuna neno moja ambayo M23 iko nasema ni Kiingereza, tuna withdraw kidogo hivi na hivi. Withdraw ni kusema kutoka, na population langage yake ni kusema mutoke kwanza tu, mutoke, mumetutesa. Wametesa watu kipesa, sababu tax zenye ziko kila siku ni kuponda watu tu, na wenyewe wana récolte tax ni wale watu wamuelelea tu. Kitu ya pili, escroquerie inaendelea. Unaenda kuona mara mbele wali créer système yenyewe wanaita kama Nyendagawira, zilipekenya pesa ya watu. Population tunayo tunaikatazaka, lakini inaendelea kuingia mwa hii dega. Leo waliingia tena na ingine système ya kuweza kukula kupekenya pesa ya population, tombola. Tutafanya tombola, tombola publicité, watu wanasema 2500. Kuna watu wengine wenyewe uko nawaza unaweza kunégliger 2500, sio hivyo. Wakati inakuwa tombola, mtu ananuaka hata billet 10 au 20, unasema kama hii moja inakosa ndapasula hii, lakini mwa ile 19 yenyewe nabakia, mara nyingine ndaweza kupata kitu. Sasa unaenda kuona watu, ukiona ile siku waliita watu ndani ya stade, iwe Goma iwe Bukavu, population ilikuwa mingi sana. Ni kusema watu walisha récolter, walisha pekenya pesa ya watu, na wali hii mouvement yao iliacha tu watu fulani fulani tu, lakini wale watu sasa tunasema ni Wakinyarwanda, munatusikia mbaya, na ni kweli ni Wakinyarwanda tu wanapekenya pesa ya watu. Oh, wako napata fimbo, oh, hivi na hivi, murudishe kwanza pesa ya watu. Hii ndio maobstacle zenye huyu Kabila hajue atakutana nazo mwa ile projet yake yenye anasema soudanisation ya inji ya Kongo. Kama atakuya tu na hii population hii, hao watu wa soda wa kupiga watu mafimbo, wa kutawala watu kwa silaha, ajue anadanganyika. Ingine kitu adanganyike ni ya kwamba mnajua kuko mapeuple fulani fulani ambao hauwezi weza kuitawala facilement. Mnajua ya kwamba obstacle ndani ya territoire ya Beni, Lubero kuna Wanande ambao wanakuwa obstacle kubwa sana ndani ya hii maneno yenye. Mkisema mtacréer inji ya Kivu, mwanze tosha kwanza wale watu. Mkisema mtacréer inji yetu ya Kivu, mutaweza Wafulero, Wanyindu, watu ya Uvira kule, Wavira. Mujue ya kwamba maneno ingali magumu, population haitaki hii maneno. Ninawaza Joseph Kabila ana shida moja, iko kama vile wakati wa escroc bana escroka waka watu banakwambiaka leo, oh, tunataka kuujisha hii karabia, muko uranium, utaujisha ba Amerika utakuwa millionnaire. Unaenda ona mtu mwenye alikuwa na duka yake iko napoteza franga, après pale nakuwa oh, ile kope ilikuwa nguvu, naona kuipitiza banaanza tuua, lakini tuko na diamant, tuko na mercure rouge inatoka pale, oh, haiko mercure rouge, tutasukula sasa madolari. Hii maescroquerie nayo zinakuwaka na batu biko naenda bana escroquer franga ya Kabila petit à petit. Leo President Joseph Kabila olie abaki Kinshasa akuwe kama vile conseiller. Tuko naona wengine wa president wakati wanatoka hata kupouvoir wanakuambia anataka kuwa secrétaire général wa ONU na anaomba support ya watu wengine. Wakwetu yeye anarudia tena kuchukua silaha kwenda kupiga watu fimbo. Njo mwenye wakwetu rais mstaafu anarudia mwa ile niveau ya kuanza kuangaika kuenda gauche droite kutafuta kutesa tena population. Ninawaza President Joseph Kabila angeliweza kurudia kumafikiri mazuri sana, kuenda kuangalia ya kwamba haiko hii maneno ya constitution ndiyo itakuwa passe yake kusema anapata passe ya kwenda kuingiza maneno yake ya marébellion. Iko anadanganyika. Constitution yeye mwenyewe kwanza, President Kabila aliweza kugusa kwa ile constitution yeye mwenyewe, na hii constitution wakati unamfuata mbele alikuwa anasema ni constitution yake, na wapadiri wa évêque nao walikuwa wanapiganisha. Un moment tunashtuka tena wanachange. Hii sitaingia ndani ya hii débat, lakini nawaza President Joseph Kabila iko anadanganyika, iko na utiliser méthode zenye hazistahili, anautiliser watu wenye hawakubaliane na population. Isitoshe, kuna ingine shida sana, ni shida ambao pressure ya Etats-Unis iko juu ya Rwanda na juu ya AFC M23, majeshi ya kwao yaweze kutoka ndani ya République Démocratique du Congo. Tangu Bwana Kagame amesaini deal Amerika na Tshisekedi na Etats-Unis, kuna shida kubwa sana ambao munaenda kuona ya kwamba Rwanda imepata sanction na hii sanction inawatesa. Ukienda kuona President Kagame leo anaanza sema sema Na watu wanaanza kuangalia eske uvie angali tena mzima ubie kuna kitu akiendeke hapa. Majuzi aliweza kushimamisha baministri yake kuwafanya saa vile batoto kuwashimamisha, hamtumike mzuri. Munaenda kuona ya kwamba ndani ya Kifaransa wanasema il perd le pedale petit à petit, maneno vinakuwa nguvu na nyie wenye mungali munawazia, ninawaza mnaanza kuona ya kwamba mbele siku nilisema hii maneno iko naenda inaisha, watu walikuwa wananiona kama vile ni venda wazimu, lakini kwa leo watu wiko naenda kuona arme inaanza kutoka ndani ya territoire ya Lubero, na muone fete gani yenye iko nakuwa kwenye arme ya Rwanda inatoka, kwenye arme ya M23 iko inatoka. Tunajua espoir inaweza kukua ndani ya deal fulani fulani, wa China wana mafikiri mbalimbali, waendelee wale wenyewe kwa mapori ya Ituri na wapi wanaweza kufanya kakope yao kusema watraite waendelee kufinancer hivi vitu. Mujue ya kwamba kama vile ninajibia watawaponda. Marekani haikamate hii kitu kama vile mzaa, inji za Europe hazikamate hii kitu kama vile mzaa, wanaanza kukata misaada yao. Arme ya Rwanda leo iko sanctionné, mujue ya kwamba hii vitu ndani ya Goma si tunangoya avyo zitaanza kushuka, sababu hata inji za Ulaya zina force sasa piste nani aeroport ya Goma ifunguliwe na Bukavu iweze kufunguliwa. Tunajua ya kwamba punde si punde population iko naenda kuona liberation yake. Tuko na question ambayo tuko najiuliza strategiquement. Mnajua wakati watu wanaenda iko ng'ambo ya vita, wangali wanaeseye watu wa M23 wako natoka na Rwanda, wako natoka ndani ya territoire de Lubero, Masisi, Walikale, lakini ndani ya Sud Kivu hatuoni kitu inabouger, ijapokuwa alishatoka Uvira, lakini kitu akibouger ndani ya Sud Kivu. Mara nyingine ni kule njo kwenye Kabila iko nawaza ataweza kutia ile suda yake kama ya wapi, na kama vile mwanamke mwali weza kasema ndani ya mitandao akisema watacréer république ya Minembwe, watatia kilalo itavuka Minembwe, itakuwa na maaéroport. Saa mwa ile njo mafikiri yenyewe biko nawazia, lakini nawaza wajue ya kwamba kule Minembwe nako kuna watu wenyewe biko kule ambao waseme lugha moya na hao wenyewe anawaza wanaweza kumsapoti. Ninawaza President Kabila anadanganyika na waprofiteur wataendelea kumkula franga zake, arudie kuma bon sentiment, aikale na wengine wa politicien, watu wanaweza kuikala vizuri, lakini na tunamwambia ya kwamba anaweza kurudi na kukua ku niveau yake. Alikuwa niveau ya juu sana, kama vile president mstaafu, watu wakuwa wanaweza kumuinvite kumuita ndani ya mamanifestation fulani na fulani, na akuwe mshamuka, asikuwe mtu wa kuangaika kuenda huku na huku kukimbia kama vile ni mwizi. Tunawashukuru sana mabibi na mabwana kwa kuwa mmetufata wengi ndani ya analyse ya siku ya leo. Tunajua ya kwamba mtaendelea kutufata na tunasema chao.